Hersi Saidi ni miongoni mwa kijana na yeye binafsi anapenda kufanya kazi na watu vijana. Kwa spidi hii ya Engineer Hersi, rais wa klabu ya Young Africans, kwako wewe binafsi hii inakuchanganya vipi kwa mfano?
Kwanza nimpongeze hadi sasa hivi anafanya kazi nzuri. Ehe, cha pili kwamba anaamini katika vijana. Si kwamba anaamini katika vijana, mi naona anaamini katika uwezo, na ikitokea kwamba vijana wakaonekana wana uwezo ndo anawachukua. Kwa mfano naweza kusema anaamini katika vijana, lakini tuna watu ambao pale ni wakubwa lakini wana uwezo mzuri wapo katika klabu. Kwa hiyo sio kwamba anaamini tu vijana, anaamini watu wenye uwezo. Kwa hiyo nimpongeze katika hilo. Yeah, haamini vijana, anaamini watu wenye uwezo. Kwa hiyo kama kijana atatokea ana uwezo atachukuliwa, kama atatokea mwingine ambaye si kijana ana uwezo atachukuliwa.
Kujumuishwa kwa Privadinho kwenye kikosi cha Young African kuwa kama ni miongoni mwa viongozi meneja platform zote za digital, ni mtu sahihi Privadinho kuwa Yanga?
Ni mtu sahihi kwa Yanga. Kwa maana kwamba hata yeye pia ni nafuatilia fuatilia, bahati nzuri nifanikiwa kufuatilia vijana wote ambao wamekuja Yanga. Ni watu sahihi kwa maana kwamba tumewaona wakiwa wana hata katika platform zao wenyewe wamezidevelop na kuwa wanafuatiliwa zaidi. Kwa hiyo tunatarajia katika klabu kubwa ambao ina watu wengi ni wao kuja kuongeza tu ile, yani kuja kutoa tu ile hamasa. Kwanza nitakuwa tupo mahali sahihi, tupo mahali sahihi. Yeah, ni mtu sahihi.
Mpo mahali sahihi na ni mtu sahihi.
Tupo mahali sahihi na yeah.
Tukiachana na hapo, juzi kati hapa uongozi wa shirikisho la mpira Tanzania TFF walitoa adhabu kwa upande wa Bernard Morrison kupigwa faini ndani ya mechi tatu za ligi kuu Tanzania NBC Premier League hatocheza Bernard Morrison na kupigwa faini ya shilingi milioni 1. Ukifanya mahesabu kwa haraka haraka, mechi tatu, mechi ya pili kwenye ligi kuu mnaenda kukutana na wekundu wa Msimbazi. Uone TFF ni njama ya kumweka Bernard Morrison ili asikutane na Simba?
Mimi nadhani tuzungumzie tu adhabu yenyewe, kusema kwamba ni njama. Utatakiwa kuleta vithibitisho utakosa. Kwa hiyo sisi kwanza haitutishi japokuwa ni mchezaji mzuri sana tu, lakini haitutishi kwenda kukutana na yeyote mbele yetu bila kuwepo yeye, kwa sababu tuna watu wengi ambao wanaweza kufanya vizuri, ndio maana wapo Yanga. Kila aliyepo Yanga ana jukumu la kuitetea Yanga.
Tukizungumza lile kosa alilofanya Bernard Morrison, kuna stahiki kweli ya kupewa adhabu hii?
Kama kamati imeona inastahili basi.
Ina maana wewe mpira kuangalia.
Mimi nimeangalia na si jukumu langu la kutoa nani, na angekuwa ni mchezaji wangu pia kafanywe vile, ningetamani pia aliyefanya hivyo apewe adhabu, kwa sababu sisi kuna watu wetu wamefanyiwa rafu za aina hiyo na hawajachukuliwa hatua.
Lakini si una macho?
Kwa hiyo sijui wao wanaangalia vigezo gani, lakini ni adhabu.
Wewe unapenda sports, unapenda football au unaipenda Yanga?
Vyote kwa pamoja.
Vyote kwa pamoja. Na kama unapenda football, unapenda sports, kwa nini usingeangalia kosa ambalo alifanya Bernard Morrison ikiwa amemkanyaga Lusajo Mwaikenda?
Nimesema hivi kwamba ile hata kama angefanyiwa mchezaji wangu ningetoa adhabu. Kwa hiyo kama kamati imeona inafaa kumpa adhabu ni sawa, na ndio maana nimesemaje kuna baadhi ya wachezaji wetu wamefanyiwa rafu za namna hiyo hakukuchukuliwa adhabu yoyote. Kwa hiyo sijui wanaangalia vigezo gani. Lakini ile ni adhabu.
Ile ni adhabu. Umeruka mwisho wa siku ukaingia hapa ambapo mimi nilikuwa napataka.
Sijaruka, nilikuwa pale pale.
Ulikuwa wapi wakati ulikuwa unasema kwamba kamati kama imeona ni adhabu basi ni adhabu? Nilikuwa nataka nipate neno lako wewe. Ile ni kosa kweli?
Ni kosa.
Na ni adhabu.
Ndio maana narudia tena. Hata kama mchezaji wangu angefanyiwa vile ningetoa adhabu. Yaani ningesema ni adhabu. Hata kama mchezaji wangu angefanyiwa
Tukubaliane. Ile ni adhabu.
Ni adhabu.
Na ni kosa.
Na ni kosa.
Unaenda kucheza na Al Hilal. Tutaje kikosi chako ambacho kitakachoenda kumwangamiza Al Hilal.
Kikosi changu kitategemea na kocha Nabi, lakini mimi kwa upande wangu
Wewe ndio umepewa viatu vya Nasreddine Nabi pale mbele kwenye benchi la ufundi, upo wewe na Cedric Kaze. Kikosi chako.
Wachezaji wote wakiwa fiti.
Wataka wote wawe bovu.
Wakiwa fiti wote nita Diarra langoni. Namba 2 Juma Shabani. Namba 3 Kibwana.
Kibwana Shomari.
Namba 4 Dickson Job. Na Bangala.
5 wanasimama Bangala.
6 Aucho. 8 Sure Boy. 8 Faisal.
Shwaboy bench ya kipindi hiko.
8 Faisal. 7 atacheza Faridi. 7 atacheza Kisinda, 11 Faridi, namba 10 Aziz Ki. Namba 9 ni Predator Fiston Kala Mayele.
Protector Fiston Mayele. 11.
Kuna moja nimeshataja ni Farid Mussa.
Ambaye ni nani?
Namba 7 Kisinda, 11 Farid Mussa.
Faridi Musa. Ambaye 9 anasimama Mayele, 10 anasimama Kisinda.
Aziz Ki.
Aziz Ki. Kwa nini umeenda na Bangala? Kwa nini sio Mwamnyeto?
Kwa sababu ukiangalia historia ya nyuma, mechi ya nyuma Mwamnyeto hajacheza, kwa hiyo bado anaendelea kuwa fiti, kwa hiyo atacheza. Sijui anachezwa gani na
Sababu gani ambayo inamfanya Mwamnyeto asicheze?
sijui, inawezekana labda ana majeruhi huko kwenye nani.
Ana majeruhi.
Sijafuatilia sana kwa nini hajacheza, na ndio maana hata timu ya taifa hajaenda, inawezekana labda ana majeruhi.
Ukizungumzia kuitwa kwenye timu ya taifa, kuna baadhi ya wachezaji wengi tu Tanzania hapa hawajaitwa. Ukimzungumzia Shabalala kwa upande wa Simba, naye pia hajaitwa. Ameamua kocha mkuu wa kikosi cha Taifa Stars kuwaita wachezaji wengine. Mwamnyeto uone labda kiwango chake kimedrop, ndio maana sababu ya yeye kuwekwa benchi.
Kwanza nirudi katika swali lako kwamba nitajie kikosi chako kama atavaa viatu vya Nabi. Kwa hiyo nimekitaja hicho kikosi changu, kwa hiyo nadhani ibaki hivyo.
Nilikwambia kwamba nitajie kikosi chako ambacho utakachoenda kucheza na Al Hilal, kwa maana kwamba umevaa viatu vya Nabi. Nilikupa sababu, kwa sababu wewe umevaa viatu vya Nabi, nitajie kikosi chako. Umenitajia namba 5 wanasimama Yannick Bangala, Mwamnyeto yuko benchi. Nikakuuliza swali, kwa nini umeingia na Bangala? Kwa nini Mwamnyeto yuko nje? Kocha huyo huyo umenijibu kwamba hujui kocha kama ni majeruhi. Kocha unajibu hujui.
Basi niweke hivi. Banga nani, Mwamnyeto atakuwa sababu na Baka atakuwa sababu. Kwa hiyo ni
Kwa hiyo wewe chaguo lako la kwanza unaingia na Bangala.
naingia Bangala.
Katika kikosi hiko ambacho tutakwenda kucheza na Ibenge, tutarajie magoli mangapi?
Magoli mengi sana kama 4 hivi. Yaani sisi Yanga Al Hilal ni wazuri kweli kwa historia, lakini nimewafuatilia mechi mbili na St. George ni wanacheza tu, yani kwa maana kwamba wamewekwa katika listi ya kucheza, lakini huoni muunganiko ule wa kusema watutishe sisi kushindwa kuwafunga. Tutawafunga na Afrika yote itashangaa mbona imekuwa rahisi hivi, lakini ndio hivyo, tutawafunga.
Mtawafunga magoli 4.
Tutawafunga. Yaani iwe mvua iwe jua, ni kauli yetu sasa hivi, tutawafunga.
Kauli mbiu mtawafunga iwe jua au iwe mvua.
Tutawafunga. Na niliona swali lako moja uliuliza kwamba Ibenge kuwajua baadhi ya wachezaji. Wale wachezaji wamebadilika sana, sio kama kipindi kile ambapo yeye alikuwa anawafundisha. Kwa maana kwamba akiingia mentality ile ile kwamba hawa nawajua, basi atakuwa amejipiga mwenyewe jichoni na manati. Wale wachezaji watamzuru. Hawa watamzuru kwa sababu wamebadilika mno.
Unaposema kuwe na kumbukumbu kile ambacho unachokisema, dakika kadhaa nilikuuliza hapa, Al Hilal ni miongoni mwa vilabu vikubwa na vinafanya vizuri sana kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na isitoshe wana historia kubwa kwenye michuano hii. Unaenda kucheza nayo, nimekuuliza swali ukasema kwamba uliwaangalia mchezo wao walipocheza na St. George pale Ethiopia. Kwa hiyo baada ya kuangalia umeona ni timu ambayo ni dhaifu. Sasa hivi umenirudisha ni
Si dhaifu, sio wa kututisha.
sio kuatisha. Inawezekana kwenye mchezo ambao mnaenda kukutana na nyie approach ya Ibenge ikawa tofauti.
Mchezo ambao
Mchezo ambao mnaenda kucheza nyie na Al Hilal, approach ya kocha Ibenge ikawa tofauti na ile approach ya kucheza na St. George Ethiopia.
hata ikiwa tofauti, sisi tuna watu kwenye benchi la ufundi ambao wanasoma mbinu wakati mpira unaendelea, Na wakati mpira umesimama. Kwa hiyo sisi tuna watu ambao wanaweza kubadilisha mchezo kwa dakika yoyote na muda wowote, na ndio maana unaona tumetoka kutanguliwa na timu nyingi, lakini baada ya hapo zinatokea comeback au kama hatupati goli baada ya walimu kukaa katika vyumba, hata ukija wewe umebadilika vipi, utakuta sisi ni watu tofauti, yani tuna copy kulingana na wewe mabadiliko yako kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo sioni kama ana tundu la kutokea.
Kwa hiyo inabidi tutembee na slogan ile ile ya Simba kwamba kwa Mkapa hatoki mtu.
Hatuwezi kutokea. Slogan yetu ni iwe mvua iwe jua. Kwa hiyo tuwezi kuchukua kwa Mkapa atoki mtu.
Lakini siku pale si kwa Mkapa.
Atoki mtu maana yake hata wao wenyewe hawatoki, watakuwa wamejifungia huko.
Yaani hatoki mtu ina maana timu pinzani.
Sisi slogan yetu ni iwe mvua iwe jua, Al Ahly hatoki, tamfunga.
Kwa Mkapa.
Benjamin Mkapa Stadium.
Ni shabiki wa Young African amejingatangata, lakini kile ambacho nilichomwambia yeye amesema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, lakini yeye amekana kwamba hatoenda na slogan ya kwa Mkapa hatoki mtu. Lakini ukumbuke ya kwamba wao Young African wanaenda kucheza pale pale kwa Mkapa siku ya Oktoba 8 ya mwaka 2022. Hapa tulikuwa tunazungumza na mashabiki wa Young African kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal. Miongoni mwa yale ambayo walioyasema wao wamejipanga vizuri kuweza kupata matokeo siku hiyo ya Oktoba 8, na mashabiki wa Young African popote pale walipo waweze kufika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenda ni kuishuhudia klabu yao ya Young African kuweza kupata matokeo kwa namna moja ama nyingine. Mimi nilikuwepo hapa maeneo ya Mbagala Kichemchem, karibu na shule ya sekondari ya Mbagala Kuu. Hii ni Inki Media pamoja na Nyundo TV. Tulikuwa tunakusogezea habari hizi kutoka hapa katika viunga hivi vya tawi hili la Mbagala Kichemchem. Popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, tufollow kupitia